Haiko. Le problème c'est quoi? Tu es infidèle. Mungu atatenda namna gani? Na nyumba yako infidélité, mukazi yako infidèle, kuya nako kanisa kuko batu biko na courage ya kukadanganya nako kanisa kwenye unaweza tubu juu usaidiwe, na unadanganya mtumishi wa Mungu. Wewe Anania na Safira ni bongo. Unaweza muona baba tu mtu havyako ye bate. Ona wewe yenyeko nyuma yake, yenyeko nyuma yake ndio inapigana ye, hata yua anaweza samehe, me ile nyeko nyuma yake ndio yenye inafanyishaka vitu mwingi. Sasa angalia maisha yako, ukakuwa vraiment na courage na ukasema bongo hapo, utasaidiwa kana nani? Juu tunayua kukanisa ndio watu wanasaidiwa. Tunayua batu wamepata madéception kwa fumu, kwa balwa, ndani ya maji, ndani ya vitu kili kili, lakini sasa wanafika église juu ya uaminifu banapata utulivu. Mekoma weko kwa église hauyapataka na amani ya roho, utapata amani ya aina polisi kuna wewe. Parce que fruit ya kwanza yenye Yesu anatupatia kanisa lako. Sa tunaokokaka la première des choses, utasantiri hata hauna mais uko na petit cœur. Mbele ulikuwa unasumbuka saa unakosa, unasumbuka saa frangi inaanguka, unasumbuka mais utacomprendre ah, Jésus hata hauna, tu as la paix. Mais tuko mna watu habana na salama ya roho. Haiko, itatoka wapi na huko mwaminifu? Haleluya. Wakati yangu inaisha, acha Mungu atubariki.
Makofi mazuri.